Karibu kwenye chaneli letu la Kokalesh TV. Leo tunaangazia ndoto za mitaa. Jiji la Nairobi ni kubwa, lenye taa zinazowaka usiku na kelele zinazokoma mchana. Watoto matatu hupiga honi, wauzaji hupaza sauti zao na kila mtu hukimbia akitafuta riziki. Katikati ya msongamano huu, kuna wavulana na wasichana wadogo waliopoteza njia ya maisha wanaoitwa chokora. Miongoni mwao yupo kijana mdogo anayeitwa Kelvin, mwenye umri wa miaka 12 pekee. Kelvin hulala kwenye barabara ya River Road, akijifunika kwa gunia lililozeeka. Usiku baridi hukataa mifupa na sauti za magari hukatisha ndoto zake ndogo ndogo. Siku za Kelvin hazina mpangilio. Mara nyingine huamka mapema asubuhi akitafuta chupa za plastiki, nyuma chakavu au mifuko ya plastiki. Atavikusanya na kuviuza kwa wachuuzi kwa shilingi chache. Wakati mwingine hushinda siku mzima bila chakula, akitazama watu wakila chipsi na kuku wa kukaanga mitaani. Harufu hiyo humuumiza tumbo na kumbukumbu za nyumbani humjia tena. Nyumbani kwake hakukuwa na amani. Baba yake alizama kwenye pombe. Mama yake akatoroka akiacha watoto. Kelvin akajikuta mtaani, akihangaika kujitafutia riziki. Ndiyo maana sasa mitaa ya Nairobi imekuwa nyumbani kwake. Na marafiki zake ni wavulana wengine waliopoteza maisha yao mitaani. Kelvin hata katikati ya taabu na dhiki, Kelvin ana ndoto kubwa. Kila mara anapoona watoto wenye sare safi za shule wakipita, wakicheka, moyo wake hujaa huzuni. Anaota siku moja naye atakaa darasani, atashika kalamu na mwalimu atamwita kwa jina lake, Kelvin. Jioni moja akiwa Uhuru Park, huku jua likizama na anga likibadilika rangi, Kelvin alikutana na mwanamke aliyejulikana kama Mama Mercy. Alikuwa akifanya kazi na shirika ndogo linalosaidia watoto wa mtaani. Alipomwona Kelvin, alimsogelea taratibu, akampa chakula na kisha akazungumza naye kwa upole. Hakumkemea wala kumdharau kama wengi walivyozoea kufanya. "Unataka kurudi shule?" Aliuliza kwa sauti ya huruma. Macho yake yalimtazama kwa mshangao. Kwa muda mrefu alikuwa amezoea ahadi za uongo. Lakini macho ya Mama Mercy aliona kitu cha tofauti. Aliona matumaini. Siku iliyofuata, Mama Mercy alimpeleka kwenye kituo cha watoto wa mitaani. Hapo alipata mahali pa kukula, kulala na juu ya yote nafasi ya kuendelea na shule. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, Kelvin alicheka kwa moyo mkunjufu. Ingawa maisha ya mtaa yamemuumiza, moyoni mwake bado kuna nafasi ya ndoto. Kwa sababu hata katikati ya giza na taabu, ndoto hazifi.